Rais mteule wa Marekani Donald Trump siku ya Jumanne ameonyesha kuelewa msimamo wa Urusi ambao unapinga Ukraine kujiunga na NATO. Kwa hivyo unajua, sehemu kubwa ya shida ilikuwa Urusi kwa miaka mingi mingi tu, muda mrefu kabla ya Putin kusema huwezi kamwe kuhusisha NATO na Ukraine. Sasa wamesema kwamba hiyo imekuwa kama imeandikwa kwenye jiwe na mahala pengine kwenye line. Trump aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano wake huko Mar-a-Lago na kuongeza kuwa huko kulikuwa ni makosa mengi yaliyofanywa katika mazungumzo hayo. Hata hivyo, amesema kwamba haiwezekani kwa sasa Ukraine kuwa sehemu ya NATO. Rais wa Urusi Vladimir Putin amerudia kusema mara kwa mara kuwa uwezekano wa Ukraine kuwa mwanachama katika NATO unatishia usalama wa Urusi. Na mnamo Juni mwaka 2024 Putin alisema kuwa kuachana na Ukraine kwa mipango yake ya kujiunga na NATO ni mojawapo ya masharti ambayo Moscow itakuwa tayari kwa ajili ya kusitisha mapigano na mazungumzo. Wakati huo huo, Trump alikataa kusema ni lini atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini ameongeza kuwa mkutano kama huo hautafaa kabla ya kuapishwa kwake mnamo Januari 20. Ninajua kwamba Putin angependa tukutane. Sidhani kama inafaa kukutana naye hadi baada ya Januari 20 itawezekana, Trump alisema. Hata hivyo, Trump amekubaliana na mawazo ya Putin kwamba kujiunga kwa Ukraine katika NATO ni moja kati ya changamoto ambayo itaweza kusababisha mvurugano katika eneo la mashariki mwa Ulaya, na hivyo akasema kwamba katika kipindi ambacho kunapaswa kuwa na majadiliano ya kina ni katika kipindi hiki ambapo yeye ataingia katika ikulu ya White House na atazungumza na rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin, sambamba na kuzungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kujua ni namna gani watakavyomaliza vita hivyo. Hata hivyo, Donald Trump ambaye ameahidi kwamba atakapoingia madarakani, moja kati ya jambo kubwa atalizingatia ni kuhakikisha vita baina ya Ukraine pamoja na Urusi vinakamilika mapema, na atahakikisha kwamba ndani ya masaa 24 ataweza kuvimaliza vita hivyo. Lakini kubwa ni kufanya mazungumzo ya kina, ingawa hakueleza ni aina gani ya njia atakazotumia katika kutatua mzozo huo, lakini mpango wake mkubwa ni kwamba hataweza kupeleka silaha nchini Ukraine ama kuungana na NATO katika kuisaidia Ukraine katika vita. Na anasema kwamba moja kati ya mambo ambayo yamesababisha uchumi wa Marekani kuyumba ni pamoja na vita vya Ukraine, ambapo Marekani imetumia mabilioni ya pesa kufadhili Ukraine pamoja na silaha ambazo zimetumika katika uwanja wa vita na kusababisha kuyumba kwa uchumi kwa mataifa mengi ya Ulaya ikiwemo Ujerumani na mataifa mengine katika Ulaya ambayo yalikuwa yakitegemea usalama wa biashara, lakini katika kipindi cha vita baina ya Urusi na Ukraine mambo yamekuwa tofauti. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, nasi tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri kila kukicha kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii.